Shukrani sana mtazamaji kwa kusalia nasi, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, hii ni Kudzacha ndani ya KBC Channel 1, runinga ya taifa, runinga unayoipenda wewe mtazamaji. Sasa tumemaliza awamu ya kwanza mambo bayana, tunaingia katika awamu ya pili ya mduara wa Maliwaza. Mtazamaji, kumbuka kama ilivyo ada, hata mazungumzo haya yakiendelea humu ndani huwa pia yako moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube, ambapo pia tayari mada yetu imekushawekwa upande huo. Hebu tembelea tu, pitie pitie, alafu pia utuachie ujumbe tu tuweze kufahamu mchango wako kuhusiana na mada hiyo. Kila siku nakwambia usisahau kutuambia unatizama kutoka wapi, manake wewe ndo balozi wetu pale nje. Ukituambia unatizama kutoka upande gani, tutapata kufahamu kwamba KBC inafika ulipo katika njia iliyo salama. Na pia ukisema hautupati vizuri, tunakuaminia wewe, manake wewe siku zote wewe ndo balozi wetu pale nje mtazamaji, na tunakupenda zaidi na zaidi. Karibu ndani ya Kudzacha Ijumaa nyingine, tayari kikosi kizima kimekwisha keti kwenye mduara wa Maliwaza. Hii leo tutakuwa tunazungumza mada yetu ikiwa ni wakati upi ambapo mzazi unafaa kumwachilia mwanao aishi kivyake. Ni wakati upi wewe kama mzazi pale nyumbani ama mlezi unafaa kumwachilia mwanao sasa, umwambie nishakulea, mabawa naona yamekuwa, hebu ondoka na wewe ende ukapae, ama huwa hakuna kitu kama hicho. Sasa studioni tutakuwa tunachambua hilo mtazamaji, lakini kwanza niruhusu niwatambulishe wakurugenzi wa kipindi ama magurudumu ya kipindi. Mama shikamoo, wacha nianze nayo alafu nije kwenye kipara hapa.
Zamani tulikuwa tukiimba kipara moto.
Tumtie ngoto eh? Yeah.
Nashukuru, alhamdulillah, nimeamka salama salmin.
Umependeza mama.
Ashukuru yatakata ngangari, ndio washikaji wajileta wenye ukachaguliwa, wataka pole pole.
Karibu mama. Ndio kila siku mimi nasema tafuta mwenye hela mama, manake usipokuwa na hela hutovaa hivyo ulivyovaa mama. Ukiwa hamna kitu utakuwa wewe ni madera kwenda mbele. Sijasema madera ni mabaya. Sijasema ni mabaya, msije mkasema oh, amesema tusivae. Kuna madera yale ya kisawa sawa mama, si ndio?
Naam.
Abdalla mambo.
Naam.
Nywele zimekataa kumea, ndevu naona ndo zinajivuta vuta.
Hazijakataa. Nywele hazijakataa. Ni vile nasubiri Arsenal wachukue ligi alafu nitafuga rasta.
Utasubiri sana naona.
Mimi
Yaani utasubiri sana. Yaani wewe tafuta kiti kizuri ambacho ukikaa usikii kama wafinywa finywa mabwana bwana mahali, manake kusubiri ni kwako.
wewe ngoja, rasta inakuja, nafuga mimi.
Na ikikosa
Haiwezi kosa. Najiamini.
tamvalisha wigi.
Yeye tamvalisha wigi manake mwenye
Mimi wigi hamna na staki. Mimi nataka nywele zangu sababu mimi mwenyewe ndio unyoa. Kila siku nanyoa. Hadi siku ile achukue ligi.
Wajua mama Abdalla asubuhi leo amenipata nikiwa kule katika chumba cha kutengeza tengezo mama. Akasema ati oh, mimi hata ndio maana mwenye nashukuru Mwenyezi Mungu aliniumba mwanamume. Ati wanawake nyinyi sijui, nikamwambia afadhali sisi wanawake tukitiwa hivi twapendeza. Mwanamume hata apakwe makeup yuko vile vile, asipakwe, yani huwa haona shukurani.
Ana vile vile mwenyewe ukichagua debe alikui sufuria litakuwa vile vile
Na Mungu ni kama alijua. Nguo akivaa ni hivyo hivyo, lakini mimi nikivaa nguo kuna mali itanishika, kuna kwingine itaniacha. Lakini sasa Abdalla mambo nguo iko vile vile. Yaani Mwenyezi Mungu alijua wanaume yani.
Inasaidia kwa sababu mimi hata bei ya marashi sijui.
Waona?
Unaona? Mimi naenda hivyo hivyo. Mwanaume ni jasho. Lakini nyinyi kila mara manukato nini?
ni udi.
Taban.
Na mtazamaji ndio kikosi kizima.
Lakini ukimsikia kilalamika hivyo hapa
Si ndio mimi nakwambia fulus fulus kwenda mbele mama.
jiwe chuma.
Mwambie nataka marashi nimeyaona pale town kwenye duka fulani, wasema kichupa kile kidogo ni shilingi 5,000. Oh, mbona usiende ukachukua zile za ninio za kufinyiwa zile ndio kina hawa.
Abdalla ataingia mitini. Abdalla ataingia mitini tena, nakwambia niko Nairobi Hospital
Ati nimelazwa hivi hata naongezwa maji. Unihurumii mtoto wa kike kusudi asili.
kusudi asindue marashi
Hao ndio wale ukimpigia simu mwambie niko kwenye duka la nguo hapa, nilikuwa naangalia nguo. Akwambia sawa mama, nunua tutaje tuzungumza nyumbani. Mwanamume ni ukimwambia nilikuwa napimia, akwambia mama, ombe shilingi 2,000 3,000, akwambia haya, angalia M-Pesa. Abdalla, mambo ni kama hayo. Mapenzi yanazidi kunoga. Lakini sasa kama wewe ningekupigia simu nikwambie napima nguo, sema haya sawa tukutane nyumbani.
Hiyo ni makosa makubwa
nyumbani.
Naumwa.
sana.
Hiyo kwanza afadhali akwambia niko night shift nimeongezewa, tuache hayo huku mkubwa nigoja.
Hiyo ni makosa kwa sababu
Na labda siku hiyo Fadhili amempa off.
wajua, kwa kusema kweli,
Lakini akwambia nimeongezewa, naambiwa leo nichape double shift.
Tunafanya kazi.
Abdalla, mtaachwa nyinyi.
Mambo ni kazi. Mambo ni kazi. Kwa sababu haukuniambia unataka kununua nguo.
Sasa lazima nipange.
Sasa
Mimi ninatembea tu, macho yangu ameona kitu kimevutia. Unajua wanawake wapenda vitu vizuri vizuri. Sasa mimi nimetembea naona rinda zuri, naona hili nikilivaa nitatesa mimi pale mtaani. Ukitembea mwenyewe yani waona raha tu, manake ndivyo vaa lile rinda. Sasa nikikupigia simu sasa ati tusubiri. Ni mwenyewe mwingine akija akichukua, je itakuwaje? Kwa sababu mwanamke hajui kuvaa.
pesa inapimwa kama dawa, isije kukuletea shida.
Sasa watoto kama hawa ndio ukiwaambia kama vile mjadala unakwenda, utamtoa lini nyumbani? Kama Abdalla, waambia nenda ushakomaa.
Manake hata ukimwambia hapa nyumbani yaitwaje ile token imeisha, nakwambia mama budget tutafanya mwisho wa mwezi. Kwa hivyo ikiisha hapa katikati ni tusubiri mpaka mwisho wa mwezi tukae kwenye giza.
Ndiyo,
Ndio sampuli
Kujikuna
mishumaa zipo.
yako mambo.
kichwa.
Kampuni ya mishumaa haijaacha kutengeneza. Zipo kibao, zipo kibao. Bei rahisi.
Ah, mi unipati mambo.
Shilingi 10 tu, shilingi 10 tu.
Unipati. Kwetu nimetoka kwenye moto, uje unikalishe kwenye giza la nini? La candles.
Aitwa Abdalla Mambo huyo.
Kwanza mwangaza wa mishumaa ni mahaba kuliko hii ya stima, nakwambia. Nakwambia ni mahaba.
Ah, mama, alafu leo amekuja simu yake imezima. Unajua sijakwambia ndio maana sasa na inakaa sasa budget ilikuwa ni ya mwisho wa mwezi. Sasa manake umeisha, amekuja simu yake imezima, hiyo angalia angalia huko kama hata.
Na huyu naye ukiona simu imezima, wacha tuache hapo, tuende kwa mjadala zaidi hapo.
Alikolala si nyumbani. Mimi sijasema, lakini alikolala ni mahali ambapo hakuna stima. Abdalla wewe.
Alishikwa na polisi wa skati.
Abdalla ishakuwa issue, ndio hivyo tena na mtazamaji.
Aki amefanya makeup yangu ikaharibika.
Unajua rafiki yangu mmoja aliniambia kwamba bana, ilibidi siku moja nikadanganyana. Mimi niko korokoroni nimeshikwa. Mkewe akanipigia simu akaniuliza kule korokoroni wanaingia na simu. Nikamwambia hujui, hiyo ni katiba mpya.
Akatengeza yake katiba mpya.
Yes, ndio.
Ai, haya mashallah.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kusalia nasi, kwa kujiunga nasi pia mtazamaji, karibu katika Mambo Bayana, Mduara wa Maliwaza. Mama we, akili yangu bado iko kule lisali 1:30 lililopita. Hasa leo tunaulizia ni wakati upi mzazi unafaa kumwacha mwanao aende akaishi kivyake. Ni wakati upi ambapo utaona pengine umepimia pimia umeone huyu itabidi nimwache. Je, ni wakati anakuwa mtundu ama ni wakati unaona ama kuna umri pengine wengine watasema ukifika miaka 20 kwa mwanamume wewe ukaondoke. Ukiwa na kitabu, ukishapata kitambulisho chako hivi tu unaondoka uende ukang'ang'ana na wanaume wenzako huko nje. Lakini kwa mtoto wa kike kaa nyumbani mama hata ufikisha miaka 45 kaa pale kwenu tu.
Usikii wanawake wameambiwa hata akiolewa kitanda chake bado kipo.
Kiko nyumbani.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Kwa kina mwanamke ni mahali ambapo atazikwa, mahali ataolewa, kaburi yake haiko kwao, kaburi yake ipo kule kwa kina mwanamume. Lakini hapa la, ameondoka mwanamke.
Kwa hivyo akiondoka ameondoka.
Kuna kabila fulani wanalinganisha mwanamke na kalekonjo, aina ya mnyama ambaye inaishi katika mwa. Unajua yeye anaweza ishi mahali popote, sio mahali pamoja tu. Sasa huyu mtoto inalingana na wewe mzazi, maana hakuna umri pale pameandikwa kwamba akifika 12 ama akifika 15, 20, 30 atoke. Sasa shida iko kwa wazazi, sababu mzazi wewe ni mlezi, mzazi wewe ni dereva huyu mtoto. Wakati ambapo umemleta katika dunia, chochote ambacho unakifanya inafaa unamshika masikio, unamuonyesha kwamba mwanangu, inafaa ufanye hivi, ufanye hivi, nenda hivi. Chukua mfano wa simba. Simba ambapo wakati imepata watoto inaacha kwanza mwanzo pale, inaenda inawinda, inawaletea chakula. Itafika kipindi ambacho anaona kwamba watoto wangu wanaweza kupata nguvu, ataenda na wao. Wakati anawinda anaonyesha kwamba watu winda hivi, unategea hivi, unatoka mbio, wengine wanategea kule, alafu mnashika mnyama mnamla. Wakishajua sasa watoto anawafukuza wenyewe, maana anajua kwamba nilishawafunza, mmepita katika mtihani. Na wakati sasa inafika mahali anaangalia vile mnasumbua na kule na wanyama, sema basi hawa washakomaa, atawafukuza. Hata kuku vile vile pia hufukuza vifaranga vyake. Mwanzo anakula na wao, akitembea anadonda nafaka hapa na pale. Inafika mahali sasa wakimsongelea ana madonda, nendeni kule. Sasa binadamu pia vile vile inafaa wachukue mfano huo huo. Mwana wako usimwachie mjakazi ya kwamba ajie amfunze hii na hii na hii. Atafika akishakuwa mkubwa ana miaka 50, Unapata kijana amejikunja pale kwa kochi, akona duvet na remote anaangalia TV, wewe umetoka kwenda kutafuta, ukija, mama umeniletea mahindi, mama leo sitaki mboga ya majani, sitaki mchicha mama, nataka nyama. Jamani, mtu ambaye ana sauti na nguruma, usimchukue makosa, wewe ndio una makosa. Maanake samaki mkunje angali mbichi. Mtoto akiwa mchanga, anza kumfunza na unamuongelesha kwamba mwanangu, siku moja nawe pia utakuwa kama baba yako, utakuwa na boma yako, na kabla uwe na boma yako inafaa ujifunze 1 2 3. Inafaa ujue kwamba wewe ndio utakuwa na mwanamke, utaenda utaoa, ulimlete mpoe na familia, utawalea, utawalisha. Na mimi pia vile vile saa hizo nitakuwa nimeishiwa nguvu, utanilisha na utaenda kupanga kwako. Hata kama umejenga kwako, mwambie kwamba mimi nataka upange kwako. Ikifika umri fulani, isifike wakati ako mkubwa ndio unaanza kumfuruga ya kwamba mwanangu, wewe ni mtu mzima, nini alifunzwa wapi? Wewe ndio mwenye makosa. Inafaa umwanze angali mchanga, inaenda hivi, inaenda hivi, hususan akisha balehe hivi, ndio sasa nakwambia moto imewaka.
Lakini mama wanasema kwamba watu wakisha balehe waachiliwe waende wasikae pale nyumbani.
Naam.
Lakini huoni kama hivi ndio vinachangia visa vya pengine vya wizi? Maanake bado kwa mfano mimi naona kwa mfano apate kazi, pengine ashaanza kulipwa mshahara wake, kama hata mwaka mmoja awe tu yuko pale nyumbani anapanga mambo yake pole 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 pole.
Anapanga mambo yake polepole.
Alafu akimaliza mwaka akiingia mwaka wa pili la mshahara wake unamwambia haya sawa, nenda baba kajipange. Ama wewe unaonaje mama?
Lakini sasa lazima tuangalie kwanza, tunasema kuondokea kizazi gani hiki cha leo Zainab? Tayari wajiondokea, hata hujawaambia waondoke. Mtoto yuko darasa la 7 la 8 anaanza kuambia madhe, vile nimemaliza standard 8 nimekuwa sasa siwezi ambilika, naenda kuishi na rafiki yangu kwake. Na ukizubazubaa kweli anahama na anakwenda anaishi, wenyewe wanaiita mbanyu, au sio? Akwambia madhe, tuna mbanyu yetu mimi na rafiki yangu mkoro, bwana we tulia tulia hapo, mimi nisakate maisha yangu kivyake. Watoto wa sasa Zainab hawaambiwi. Wa zamani ulikuwa unakaa naye unamwambia ndio anatoka. Wa sasa tunawabembeleza waishi na sisi kwa sababu hawana hiyo wakati. Kwa sababu anajua ukiishi naye pale utamwanzia tabia zako za uzazi, hutaki abishe geti yako usiku, hutaki aje ya nini alete marafiki zake kwako, kwa sababu wewe mwenye kumfunza basi waachiwa nyumba, ndio ukoso wa kumfunza. Na ndio unaona kizazi cha sasa kimepotea. Manake zamani ukisikia mtoto anaishi kwake ama mtoto anaishi na rafiki yake, ni mtu amekomaa, amesoma akamaliza, akapata kazi yake, akaandikwa. Sasa na rafiki yake kama Abdalla namtembelea Nairobi, ndiye atamwambia nifuge siku mbili tatu kitambo nifanye mtihani nichukuliwe kazi. Lakini wa sasa mama wanatoka mapema mapema, hata huyo wa grade 4 ukishangaa atakwambia ana kwake.
Tamaki ashatoka.
Sasa ni madili yasikitisha sana, kwa sababu hapo mbeleni ulikuwa utasema na mtoto akuelewe na akusikie na umwambie ni nini ambacho mimi nataka ukae peke yako, ndio nikuone umekomaa, nikuone mtoto wangu una madili mema, nikuone mtoto wangu unaweza ishi ukiwa peke yako, ama kama huna mtu yoyote anakuzingatia nyuma, nikuone weza kuwa baba. Ashakupanga mamako akwambie nikuone umekuwa baba, baba ambaye utaweza kulea familia yako, baba utakuwa ukipita mtaani kukiwa na jambo lolote ukaitwa ukaitishwa ushauri, lakini si wa kileo. Wakileo badala ya kutafuta kwanza wa ushauri, wao wenyewe ndio wakupa wewe ushauri. Kwa hivyo ni vigumu. Ndio unaona wazazi wa sasa wanachangamka, kwa sababu unakaa na mtoto mpaka watu wengine wakushangaza ina wanakwambia huu mpaka ameoa amezaa na bado tu uko ndani ya nyumba, maanake hawajielewi elewi. Abdalla ndiye aweza tueleza hapo, kwa sababu yeye ni mwanaume. Hawajielewi elewi, na ndio wanakuwa wanaume wale unaona hawajaiva wala hawajatokota, kwa sababu ya hiyo kukaa na mama wakati muda mrefu. Na siku hizi ukimwondoka tu umwambie wewe, naona kiwango kile umefikia, lazima ujipe shughuli.
Lazima ukae baba, tukutizame, utaanzia wapi umalizi wapi tukiwa hai. Asema mumemfukuza, nikienda sirudi kwenyu, nikienda nikipata kazi sitawasaidia, nikipata hela yangu najua sasa hiyo ndio mtanitamani, mniambie oh, rudi nyumbani fanya nini.
Rudi.
Lakini sivyo vile, ni wakati umekuwa mgumu sana. Wazazi huko, kwanza hii mada ni nzuri, wazazi huko wanalia. Manake Zainabu, hapa hakuna ushauri wa kizazi cha sasa, utakaa chini ushauriane naye. Katika 170 hawaelewi, hawasikii. 30 ndio kidogo ambaye mtu atajistiri aone ule tena amekumbatia dini, ikawa ndani kwake ndiye anaweza kwambia wacha saa hii mzazi wangu akiniambia mimi nitoke, najua ananipenda, wacha nitoke nikaanze maisha yangu. Lakini wa sasa uko naye tu pale pale, waitwa nyanya huku, waitwa na mama baba, kuna mke pia akuita mama, wote wanakuzunguka pale. Ndio nawauliza, wanataka tulee mpaka lini? Kizazi cha sasa Zainabu, hakuna ati pahali utasema umri umefika utamwambia atoke. Mwingine tena utafikiria unamwambia atoke, vile hii dunia ilivyo saa hii, hata wewe mwenyewe unaogopa kumwambia toka ukaishi, manake unafikiria ataingilia madawa kulevya, ataingilia ujambazi, atakuwa mtoto wangu kila siku mashtaka waitwa kwa chifu. Oh, mtoto wako alivyopita hapa bed cover imepotea, mtoto wako alivyoingia pale dukani peremende zimepotea. Basi tu maajabu, kwa sababu yani Zainab, mpaka inakuwa sasa sisi ndio twatafuta hao watoto tuwaregeshe ndani ya nyumba, sio tuambie wakajikalishe uwaregeshe. Ni watoto wachache sana ambao Zainab kwa muda huu wa sasa na maisha haya ya leo wanajikalisha, wachache sana. Abdalla hapa amekuja vizuri, lakini akasema ni wamama waendekeza watoto. Lawama zote uletewa mzazi, kila lawama itakuja kwa mzazi, aswa mama.
Hasa mama.
Ndio.
Lawama uja sana, kwa sababu wewe wacheka Abdalla, na kwa sababu inakuja kwa mama juu nyinyi mumelegea, mumetuachia majukumu. Mama yuko kazini, ataacha kazi, anakuja skuli kuchukua report form ya mtoto. Wewe uko tu ndani ya nyumba, uko tu
Ama yuko base pale kwenye mogoka.
maskani, ama yuko maskani. Ukimwambia basi uende basi ukaangalie skuli vile mtoto aendelea, wewe ukifanya nini? Sasa yale majukumu yote yameachiwa wa mama. Kwa hivyo ndiye Abdalla, wewe usicheke useme ati wa mama mumetuangusha, kwa sababu tunabeba majukumu yenu, tumebeba majukumu yetu, tumebeba majukumu ya watoto. Na tena watoto ikifikia pahali wako vile baba zao pia wawatetea. Nyinyi pia wazee ndio mwasema ati wa mama wa baba ndio haribu watoto. Oh, huyu namwambia ahame ende akaishi wapi? Ajijui be, ajijui te, ajijui be, ajijui te, wewe ukiwa wapi? We mzazi wa kiume ukiwa wapi? Wewe ndio nataka uwe ngangari, umuoneshe mtoto wako wa kiume unakwenda hivi na hivi. Zainabu, wakati wetu sisi tukilewa, watoto wa kike walikuwa wa mama, wako kwenye mkono wa mama. Ndio baba azasikiza kesi zake, lakini haingilii. Watoto wa kiume walikuwa wakipambana na mababa, maana ikifika saa ngumi wao waweza kwenda ngumi. Haya, mama akijiingiza hapo katikati, ashati wa mangumi, watu alana za bure, ambapo baba ndio angezuia vikwazo vyote hivi visitokee, na azuie vikazo vya kuwa wa kusema dadi ati mimi leo naenda kuishi na rafiki yangu Brayo hapo.
Tavurugwa.
Wenda kuishi na mwenzako mkiambia na nini? Nyinyi mwenda kuishi nyote, yeye hana kazi, wewe huna kazi. Ni kazi gani hiyo yafanya mpaka nyinyi muweze kujilisha, muweze kuishi nyinyi peke yenu? Kwa hivyo kizazi cha sasa, Zainab, badilia kuambia nendeni, tunawaambia hamutoki. Mnang'ang'ana nao tu hapo hapo hao mababa ndani ya nyumba. Akipisha huku na huku kapishia huku. Na baba hawaoni la ajabu. Baba wako pale tu wananyamaza. Ndio unasikia mimi katika mduara Maliwaza, mimi napenda sana kumweka mwanaume kipawa mbele, ndio wajue kazi zao na mambo yale wanataka na wafanye. Wao ndio wakuja kumuonesha mtoto wa kiume, mimi unaniona hapa na mamako, mimi nilitoka kwa babangu na mamangu nikiwa na miaka 10 na Ama niko na miaka 16, mimi simtegemei babangu, sikumtegemea mamangu, nilikuwa natafuta na sitafuti na njia nyepesi kama hii yenyu, njia rahisi. Ukimwona mtu na simu yake ushanyakua.
Shampokonya
Tulikuwa kama ni kwenda kubeba magunia ya kubeba unga, tuko huko tuwekelea gunia ndio upate hela yako halali kwa mfuko. Na mababa wenyewe wako wapi? Ni wachache Zainabu, ni wachache. Shida zote huangukia wazazi wa kike, lakini wazazi wa kiume pia ni sababu kubwa, sababu ndefu. Kwa sababu ya akija tanza wewe huu wagombana naye nini? Usikia nguruma, shakuwa mtu mzima huu, mwache. Akija kigonga saa yote mfungulie. Wataka pigwe na wakora. Wakati wewe ukiambiwa umgoje, wewe utangoja baba, utangoja mtoto. Zainabu, fungue mlango.
hapo sasa mama. Ni wapi kumekwenda? Mama anasema kwamba wanaume, kina baba, wajomba, watoto wa kiume, nyinyi ndio
Ndio. Ndio.
Wameleta hiyo sokomoko.
Mmeharibika. Iko hivi.
ni wapi mmepotea mambo?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Ndoa ni kitu cha kiroho. Hauwezi ukaamka na mapesa zako na elimu yako na urembo wako na mali ulionazo yosema kwamba mimi nitasimamisha hii ndoa jinsi ninavyotaka na jinsi inavyotakikana. Hauwezi ukafanya jambo kama hilo, kwa sababu ndoa ni kitu cha kiroho. Unaanzia hapo. Cha msingi unamchukua Mwenyezi Mungu, unamuhusisha katika ndoa. Unachukua Mwenyezi Mungu, unatakaza ndoa yako mwanzo, sababu haujui wewe kama mwanamke ulikotoka kuna nini inayokufuata. Kwa sababu mtu ambaye ni shida katika jamii ni mtoto wa kiume. Shetani unyemelea mtoto wa kiume. Kwa sababu gani? Mtoto wa kiume ndio anaendeleza kizazi. Msichana anaweza kosa kuolewa hapa kidogo, ataolewa Ujerumani kidogo, aolewe Afrika Kusini, aolewe mara sehemu popote pale. Lakini katika eneo hiyo, katika himaya ya baba yao, mtoto wa kiume ndio huwa anasimamisha hiyo ndoa, anasimamisha jamii, anaendeleza jamii. Sasa shetani huwa ananyemelea sana watoto wa kiume, ambapo inatakikana mama ambaye ni mjanja, ambaye anajua, anajifisha katika Mungu. Kwa nini ujiulize, mwanamke akiolewa katika sehemu fulani, unakuja kupata kwamba anapata shida nyingi sana, kuvamiwa na watu nini, huyu umeoa mwanamke anakaaje, mwanamke msununu, mwanamke hata ajui hii, ajui lile, ajui kuleta watu pamoja. Ni vita baada ya vita, wanatoka toke. Sio kupenda kwao, ni shetani huingilia kati ili huyu mwanamume ndiye anapigwa vita kwa njia nyingine ambaye hajui. Aone mkeo si mtu, aone mkeo hawezi. Naweza nikasema mfano kama sisi, mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi nilianza kujitegemea nikiwa darasa la 8, ambapo mama yangu mwenyewe alikuwa anatuweka chini na kutuambia, mimi alikuwa mkali mithili ya simba. Wanangu mtakuwa hivi, wanangu dunia iko hivi, wanangu ukipata hii ya mtu usiibe, ya mtu ni haramu. Mamangu alikuwa hata akikupata na kitu ambacho umenunua na yeye mwenyewe hajakupa pesa atakupiga, ujue hivyo. Sasa wakati ambapo nilifika darasa la 8 nilianza masuala za uvuvi, naenda nafanya kazi za sulubu, hadi mimi mwenyewe naambia mama usilipe karo ya shule, hela ndizo mimi nimekuja nazo. Sasa nilianza hapo, kuelekezwa ilianza kwa mamangu. Babangu alikuwa mtu mvuvi, alikuwa mtu ambaye anafanya katika bahari, alikuwa mtu ambaye hapatikani, ilikuwa ni nadra sana kumpata. Sasa unaona, tulibaki na mamangu, lakini mamangu alikuwa mtu ambaye ameshikilia dini, anasema kwamba wanangu, Mungu yupo, siku moja atawafunza. Zingine anaweka ukali kando, anaweka sasa Mungu mbele, anawafunza neno la Mungu. Cha msingi, mtoto akiwa mchanga unamuonyesha njia takatifu, unamwambia kwamba ukiwa hivi Mungu atakushika mkono, lakini ukiteleza kidogo hivi nakwambia kwamba utakuwa umeenda kwa njia haifai, na utakuja kupata saa zingine hata na kufundisha na kiboko, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alipiga watu, kupiga akupigaye akupendaye. Mtoto wa kiume ukimdekeza atakuwa kama paka ya duka. Paka pale dukani, hata panya ikipita hivi panya linamsalimia, yeye amelala tu, manake yeye ni maridadi pale. Kwa hiyo mtoto wa kiume ukimlea hivyo, atakuwa kwa nyumba pale, atakuwa kama maridadi, atakuoa hawezi akaoa, ataletewa mke hapo, ambiwe tafadhali mama, tunakupenda, kaa tu hapa ili uzazi usipotee. Sasa inatakikana watu wajue ya kwamba tuanzeni na mambo ya kiroho, manake ndoa ni kiroho.
Kuna vita vingi za giza ambazo zinapigana katika ndoa ili mwanaume abaki bwege, abaki sio mwanaume tena.
Nakubaliana na wewe mambo 100% lakini mambo haya kuombea watoto, ya kuhakikisha kwamba unaenda msikitini, ya kuhakikisha kwamba unaenda kanisani, mama ni watu wawili, baba na mama, si mama peke yake, maanake si mama ambaye alipata wale watoto peke yake. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe zenu na kuendelea na mada hii, usiende mbali. Na mtazamaji, tulikuwa tunazungumza hapa na mama akituambia, sijui kama mama, mimi nilikuwa bado sijazaliwa lakini nakijua hicho kipindi. Unajua nikisema nilikuwa sijazaliwa tunaanza kupiga hesabu miaka yangu. Kinaitwa Raba Raba ndani ya KBC, Emmanuel Mwashumbe na Jeff Mwangemi saa 6 Jumamosi hivi, si ndio?
Miaka si neno.
Kabla ya taarifa za habari.
Taarifa. Wacha nikwambie, miaka si neno, akili ndio neno.
Nilikuwa bado sijazaliwa.
Miaka ni namba tu. Yes.
Mama, usiseme hivyo, watu hapa nao tunaenda kutafuta watu wazima wa kwenda kuwakalisha. Kwanza wanaume siku hizi kina Kevin huko juu na wengine wako hapa nyuma yangu, ukianza kuchumbiana tu anakuuliza unafanya kazi?
Sasa kisha Zainab umekuja na pointi mzuri.
Unafanya kazi? Ukianza kusema ati miaka sio shida, ndio hivyo mama.
Kwanza
Sasa hawatutaki sisi wadogo wadogo, wanatafuta nyinyi.
unaweza sasa pia kumpata huyo mama mtu mzima na akili hamna, na unaweza mpata huyo mdogo mdogo akili zipo
Akili yao siku hizi ya kuambia sasa hao wazima kwamba oh baby you look beautiful. Unajua wana maneno matamu matamu mpaka unajipata mama wewe ndio huyo.
kama oye.
Oh, kwanza na lile jisauti lake, amka asubuhi akikuamkia good morning. Mama wampa mpaka ATM pin.
Tafikiri Jeff Koinange. Sasa ndio namwambia Abdalla hapa.
Tu?
Abdalla ni mpaka mkaze kamba,
Naam.
kwa sababu kwa nini nyinyi mliitwa kichwa cha nyumba, na kwa nini huo baba akiongea anasikika kulikoni mama?
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu nyinyi ndio mwataka mrekebishe, murudishe ile wakati vijana walikuwa kwenye mikono ya wazazi. Manake wewe kama leo mtoto wako akipita anaenda university, Zainab, wa mtoto akwambia mama, hakuna shida, mimi nitakwenda kuishi na Zainab, tutakomboa nyumba. Sasa hii nyumba jiulize, kama anaenda miaka 4 5, atajifunza nini huko? Wewe mwenyewe yale yote uliyomfunza yatafutwa, manake kule atakuwa na mwalimu mwingine. Zamani wewe ulikuwa ukisoma, wewe utaishi kwenye bweni mpaka siku ukimaliza masomo yako ama koleji yako ndio narudi nyumbani. Siku hizi mwingine tena kwambia twenda kukomboa nyumba karibu na flyover, wakupita tuwaone, wakupanda tuwaone. Sasa ndio unapata pale wazazi, na ili jukumu unaona wazazi wa kiume wanaachia wazazi wa kike. Kitu cha kwanza mzee tu akiingia ndani ya nyumba, kulingana na nguvu za Mungu vile aliwapa kuwa baba, akiingia tu, hata kama nyinyi mlikuwa mwazungumza nyote mtanyamaza.
Mtanyamaza, ni kweli.
Na sasa wanaume hawataki kubeba hilo, wajue wao ni kipawa mbele. Na ukiwaambia sana wewe ndio kipawa mbele, sasa ndio hata mama ambua alale saa 5 mchana, usiamke hapo mangumi nini. Hawajachukua lile jukumu la kuleta familia ikawa familia kama zamani.
Sasa watachukuaje mama? Na siku hizi mambo ni 50-50, wanagawana majukumu.
Hakuna 50-50 kwa sababu Zainab, ona, taangalia mambo 50-50, tutaharibu vijana wetu wangapi? Tutaharibu wasichana wetu wangapi? Zamani kwanza ulikuwa ukisikika una mimba, ai, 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 ai. Zainab hakulaliki, hakunywiki hicho kijiji. Zainab hajaolewa.
Na ni mjamzito. Jamani, babake alikuwa wapi? Mamake alikuwa wapi? Ilikuwa Zainabu ukikutwa tu hivi na mtoto wa kiume, saa hiyo hiyo hapo hapo mko kadhi ustadh kuja, sijui Kikristo, wafunge ndoa hapa.
Fim.
Mlikuwa mkifanyaje? Hata ikija kujulikana ni kitabu mlikuwa mkiomba ama nini, too late. Kwa hivyo mtoto wa kike na wa kiume walikuwa ni pamba na moto, petroli na moto, hawaonani. Na ndipo wakati ule kulikuwa wazazi wanaume wako wakali sana, ndio wakati ule walikuwa wakitembea na zile bakora. Akikukuta umeteleza tu ukiwa mtoto wa kiume, hajali wewe ni wa nani, chapwa vizuri sana. Na kulikuwa na kikoto kingine chaitwa inzirani, wewe ukichapwa chatembea kama blada na hata ni mti bado huo. Lakini sasa wako wapi wa kufanya hivyo? Ni kina Abdalla. Wewe ukija
Niko na mimi niko bakora, nina bakora mimi, nina bakora usijali.
Wakuvaa nguo za kwa banabana hawa kina
sasa nani Abdalla akija ndani ya nyumba ukimshtakia tu, ongea na huyu mtoto wako wa kiume, huyu mtoto naona mwenendo wake si mzuri. Wewe bwana una siasa nyingi bwana, kama ataka siasa peleka bunge, watoto wauliza nini? Mtoto kama ana marafiki zake mwache wakatembee naye, muache wakatembee naye. Hao watoto si zamani ati utawachunguza. Mtoto wangu ametoka ndani ya nyumba, huu mtoto ametoka naye anafanya nini? Anakula wapi huo mchana wote? Zamani huwezi kuona mtoto wa mtu amekuja kwako akae anywe chai asubuhi ale saa 7 na huyo mzee atakuja ndani ya nyumba, wewe kijana wenu wa nani? Wa fulani. Wazazi wako wapo? Wako. Wanajua uko hapa, yani wanafahamu wewe uko ndani ya ile nyumba yake. Kuna shida nyumbani? Maanake ilikuwa si kawaida. Mtoto alikuwa akienda kwa mwingine ametumwa, mtoto akienda ukiwapata wakicheza pamoja wametumwa. Madili pia ilikuwa nzuri, dini ilikuwa pia imeshika, si sasa. Leo hii hebu Abdalla hajamwambia mtoto wake wa kiume, wewe sikiza mamako vile anataka, wewe nenda kanisani. Uachiwe mama, mwambie nenda kanisani. Atakwambia hizo sisi husoma skuli, twajua nini Nabii Isa alisulubiwa sababu ya dhambi za hiyo, yeye ametosha. Hajatosha. Hapa pataka mkono wa baba, mkono wa wanaume, mkono wa kuwa kichwa cha nyumba, ndio tutarainisha hichi kizazi. Lakini kwa leo mimi Zainabu uniambie ati nitamwambia mtoto umebale, toka nenda, ni kwenda una na wazazi wale usikitika wakasema wa mwingine mbona yuko hivi, hebu nimfukuze wangu akajikalishe.
Mama,
Wengi ujuta, wengi ulia Zainab, manake atatoka ile kampuni atakwenda kuipata. Taona huyu wanavaa maviatu yake leo yaitwaje Abdalla? Oye, ningekuwa hapa ingetuambia Rezoni.
Raizoni.
Huyu amevaa Rezoni. Mi mama nifungia ndani ya nyumba. Hii kiatu chako nipataje? Wataka twende nikuoneshe. Nyakua simu,
Toba.
nyakua simu. Tukitoka hapo mpige ule jamaa ngeta, mimi ni mchekeche mifuko vizuri. Unaona Zainab, sasa unakuta kizazi cha sasa wazazi wengi nikiwa mmoja wao, hatutaki watoto watoke, hatutaki watoke.
afadhali wakae na wewe pale nyumbani.
Afadhali ukae naye kuliko shari nusu, maana kutoka dakika 5 wasikia amekula shaba tena, wenyewe ita vizuri. Sasa tutaendaje kumwambia ule madhe mwenzetu amekula shaba? Ukija ukisikia kwa nini mwingine amekula hiyo shaba, simu yenyewe hata si hizi tachi nini, ni kale katululu hakana hata bei ya dala, shilingi 50 ama 100, kwa sababu ataka raizoni ataka nini. Kwa hivyo mimi hii mada naiona yataka ipapaliwe pakubwa. Hata tungekuwa na mtu wa kanisa na mtu wa Kiislamu watuambie twenda wapi kuhusu hawa vijana, kwa sababu tunawaambia, na wenye kuambia ni mama peke yake, hana mtu wa kumsukuma gurudumu la kumwambia wewe mama umesema hivi ka Zainab. Zamani ungesikia mama amepigwa ngumi na mtoto wake, lakini siku hizi tunachapwa na unanyamaza. Na baba naye akija ukimwambia leo mtoto wako amenipiga kofi, akwambia na wewe ungempiga kofi. But yes, mko hivyo Abdalla, acha kulia ya.
Ni kweli hawajasi.
Abdalla ajifanya ameshtuka
Wataka usimame umwanzie mtoto wa kiume. Ukishamwona pale amebale, sauti inatoka nzito pale, ndio nataka wewe baba uingilie pale ulezi. Ulezi mama amekutolea chini, amekufikishia juu, na wewe chukua jukumu pale, shanza kuwa mang'aa, wewe na wewe dineki umang'aa. Akija kuna mzazi mmoja jirani yangu nampenda sana, ye watoto wake walikuwa hivyo. Wa kwanza kwa sababu ya hiyo hiyo kwenda akala risasi. Wa pili alisema sipeleki mwingine risasi, mtu atoke kwa huu mlango wangu, atatoka kwa mlango wangu anakwenda kazi ama anakwenda kwake. Akanunua zile boxing gloves. Akiingia tu anambia ndio bwana mkubwa, umeingia ndani ya nyumba, umenikuta na mimi niko ndani ya nyumba, uko sawa, uko fiti mama, toka nje. Wajua sisi ni imani, mlango mwanaume tunakwenda leo kimwanaume, ngumi kwa ngumi. Zainabu, watoto wa sasa watu wasema kupiga kusaidia, sio kila siku.
kuwasaidia.
Kuna saa mtoto atakaone baba akibadilisha sura anakuwa chui, anakuwa simba. Kwa hivyo hii si nyumba ya kuchezea, hii nyumba ni ya kuheshimiwa, ya kuja wakati ule umeambiwa, ya kutoka wakati ule wazazi wanajua. Maana wewe utamwachia mtoto akiume, mama akivaa gloves mwanze ngumi, si utamkuta hospitali ashatandikwa vizuri. Na ndio vijana wenyewe siku hizi wanabeba chuma. We muone tu baba hapo alivyojaa kifua, yuko hivi.
Iko hivi.
Sasa we niambie, we mama akitamwingie mama mwenyewe ni Zainab mwili tu.
Kwanza jana mama nikitembea, kuna mtu alitukana barabarani, nitakwambia mama aliniambia vibaya sana mpaka nikajifikiria. Mtu wa pikipiki, huwa ni wabaya wale watu eh? Ananiambia nyama ndogo toka barabarani.
Ungemwambia nichukue nilishe, na wewe kwani una mdomo, nichukue nilishe niwe na nyama ya kuendelea, ama mlete bibi yako nimuone ndio uongee.
Ananiambia nyama ndogo toka barabarani.
Ni maisha, ni maisha. Na unaona mtu anatembea kwa barabara akili yake haiko hapo, ni maisha, maisha.
Iko wapi maisha tunayataka sisi? Unajua kila kitu viko katika vitabu za dini na Biblia, tunayataka sisi, ndio tunalia maisha. Tukiyakataa hayatakuwa.
Kila mtu yuko mbio ni mambo.
Naam.
Mama anasema kwamba familia ambayo baba amesimama, anafanya majukumu yake kikamilifu, wale watoto lazima sharti wote watanyoka.
Kidete.
Na mimi nakubaliana na mama mambo, maanake hata huku nje ukiangalia familia ambayo baba yeye ndo mahitaji yote ni yeye, ndo watu wale wavae wanywe ni yeye pale katika ile nyumba. Hata wale watoto wote wa kike na wa kiume watakuwa wanamwangalia baba, yani hata hawataambiwa kwamba na mama yenu lazima mheshimu, oh kanisani lazima muende, manake baba amesimama.
Wamewajua kuna simba.
Naam. Lakini sasa wanaume wa siku hizi mambo ndo nyinyi.
Ndio.
Ndio afadhali hata wanawake wenyewe wanasema afadhali hata kuwa single mother, ukajua unabeba ili gudurumu ukiwa peke yako. Kwa hivyo nimemzaa, kwa hivyo nimemlea, wacha tupotee naye kule, atatumbukia mtoto wangu nitumbukie naye, kwa sababu yani utauliza huu wa pili naleta majukumu anayabeba, majukumu anayaweza. Unaona, ndio watu wanashangaa kwa nini watoto wa single mothers ni wazuri, manake mwenyewe ukaa sasa yuko peke yake, hana mwingine wa kumpaza. Kawambia, my friend, rafiki zangu nyinyi ndio rafiki zangu, ndio dada zangu, ndio baba zangu, ndio wajomba, na msinione na aka kamwili kama hivyo unasema, ama mnaniona na hili limwili, tunaweza shikana vyovyote vile mwataka. Unaona, kwa sababu pale hakuna mwanaume. Na nasema nikisema ni kanisa, anawekea mpaka timetable kwa ukuta, anamwambia hakuna tena cha mwanaume pa nini, tunaenda kazi sambamba. Mimi nikienda kutafuta, wewe osha nyumba na wewe pika. Hakuna ticha huwezi pika kwa sababu ati umevaa jeans, ati oye na hapo amefurafura kifua apikani. Unapika. My friend, wanasikia na wanakuwa watoto bora. Jiulize kwa nini watoto hao wazazi wawili wamepotea, wamekuwaje?
Tuta muulize huyu mambo. Mambo sasa nyinyi kina baba, tatizo liko wapi?
Ndio.
Ni maisha yanapokwenda mbio ama ni wapi?
Wajua ni ukweli kuna kitu naitwa riziki kitako. Kuna watu wanapenda riziki kitako. Jambo la kwanza hilo. Naam.
Mambo, watoto wamefunga skuli, kwa makini na maneno yako.
Sasa hiyo ni msemo mkubwa sana. Yaani maana yake, acha nikwambie, wewe umekaa hapo hutaki kujishughulika, wewe unataka upate riziki mali umekaa ikukujie. Sasa kule pwani wanasema kwamba hiyo ni riziki kitako. Mungu alhamdulillah.
Sijashughulika, sijatoka, imenikuta mali niko. Unaona? Waswahili vile wanasema kwamba unga inatoka kwa mahindi. Mimi nikikumbuka marika zangu wote mahali nilizaliwa hawako. Wote walikufa. Na walikufa kwa njia gani? Walikufa kwa njia ya risasi, mtuti wa bunduki, kwa sababu ya kuiba nini. Ndio maana nasikia nakwambia kwamba wakati wewe mwanamke unaolewa, angalia kwamba unaolewa na nani. Umeolewa na mwanaume, hujaolewa na kijana. Mwanaume ni yule mtu amekomaa, yule mtu ako tayari kuchukua jukumu yake kama mwanaume. Ni mtu ambaye anaelewa kwa nini anaingia kwa ndoa. Ni mtu ambaye amefunzwa vizuri na wazazi wake ya kwamba katika ndoa iko hii na hii na hii na hii. Mimi wazazi wangu walikuwa wananifunza vizuri sana. Babangu hakuwa anaongea. Babangu alikuwa mbaya, angekupiga viboko vitatu utalala siku tatu bila kutoka kwa nyumba. Kwa hiyo mamangu alikuwa anauliza tu kwamba baba yako akija nimwambie.
Yes, kwa sababu huyo kulikuwa na mwanaume kwa hiyo nyumba, Abdalla.
Baba yako akija nimwambie. Unaona? Sasa kumaanisha kwamba ukiona kwamba huyu mtoto wa kiume amekataa kuchukua jukumu yake kama mtoto wa kiume, yeye ameenda pale ameoa, huyo sio mwanaume. Huyo ni kijana. Huyo ni kijana bwege. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba wanaume wote wako hivyo. La, kuna wale ambao wanajua kwamba mimi jukumu yangu ni familia yangu. Kuna wengine tena kutana nao wanapeleka watoto wao shuleni. Kuna wengine anajua kwamba saa hizi shule imefungwa, watoto wanafaa kukula kitu fulani na nini, anatoka kazini, anapita supermarket, amefanya shopping, anakuja nayo kwa nyumba, amelipa kodi na nini, anachukulia kila kitu, mkewe. Huyo ndio mwanaume. Lakini hao wengine ambao
Wako wapi? Washope
wapo. Tatizo kubwa ile kitu mimi nasema ni ya kwamba mahindi inatoka, unga inatoka kwa mahindi.
peleka watoto au
Inalingana na mtu jinsi alivyolelewa. Kuna hata siku moja hivi karibuni tulihudhuria matanga, mtu kijana ameua baba yake, amemdunga kisu. Kwa sababu gani amemdunga kisu? Huyu kijana alikuwa mwizi. Baba yake alikuwa anamsifu tu, mwanangu si mbaya, mwanangu akishikwa, mwanangu jamani si mwizi na nini, anamletea vitu, asanti babangu, Mungu akubariki, unajua kutafuta. Ilipofika wakati sasa amekuwa sugu, ndio wakamkujia, akajua kwamba huyu babangu atanishtaki, atanisaliti. Mwizi ana rafiki. Usiku wakati babake ametoka kazini, katika giza alimchoma kisu, baba akafa.
kwa sababu ya nini, Abdalla?
Kwa sababu babake alikuwa anaficha tabia zake, babake alikuwa kui kama baba.
Ehe.
Sasa ukiwa unaficha uovu wa mtoto wako, inafika mahali atakugeuka wewe mwenyewe.
Na kwa nini wewe kama baba kichwa umepewa mpaka na kitabu cha Mungu skani, shikilia hiyo dunia ya, famili umepewa ndio dunia yako, ndio wazazi wako.
Hata wazazi wakina mama.
Kwa nini wewe uteleze? Kwa nini wewe uteleze ukiwa baba?
Baba kazi jukumu lake ni kupeana mwelekeo mama.
Unaachia mama majukumu, ndio hatukatai. Sisi ni wakurekebisha, naye Mungu aliwapa wao kipawa, naye akatupa maneno matamu na mdomo. Ukiongea kama mama utasikika na yatafatwa, lakini yataka msukumo, msukumo.
Mama, wacha tusome baadhi ya jumbe watu wasione kama tumewasahau. Tuma Charles anasema immediately he or she starts earning salary, let him leave the gate. Ah, Tuma jamani, Tuma amesema akipata mshahara wa kwanza tu, haya kama ni 5,000 ni 10,000, kanyaga frame. Alafu Josephat Muti anasema immediately baada ya kumaliza kidato cha 4, na Onyamo anasema akiwa na miaka kama yake. Sasa hajatuambia miaka ni kama ya gani.
Kidato cha nne enda wapi Zainab? Kidato cha nne ndio hana kazi, hana, ashapata kitambulisho.
Atakuwa shapata kitambulisho. Form 4 huwa. Bomet ka Kips mama anasema akiwa na miaka 27 kikwao. Bomet anasema hivyo.
Na kiwaja kwa akili awe na babake.
Alafu atakomaza mbele mbele. Alafu Hosea Di Silva, nafurahi sana ujumbe wake manake ametuambia mpaka pale anapotizama akiwa anasema ni Hosea Kips Di Silva, anatoka eneo la Kapkechui Tinderet constituency. Anatuwatch live akiwa na former MCA na Hashon Sugut. Salimia sana mheshimiwa. Anasema jibu ni venye mzazi kuacha mwanao baada ya masimo yake ya kitando haya kidato cha 4. Anasema pindi tu atakapopata kazi nzuri unamwachilia. Anasema anatizama keenly. Shukran sana. Alafu last born Hosea anasema anatizama akiwa Nandi Hills Town opposite Delta Supermarket. Linking with my friend Hosea keeps this silver. On the same pia anasema ni vema mzazi kumwacha mwanawe baada ya mtoto wake kupata kazi nzuri ambayo Kujitosheleza kimaisha ili kusimama, kujisimamia kimaisha, ama anasema awe na stability yake kwa kimombo, ndio hivyo amesema. Alafu Walter Ingadi anasema ile siku nitamuona akirandaranda na opposite set, yani sex, yani mtu mwenye jinsia tofauti.
Si jinsia yake tofauti.
Kama ni Zainab akimwona na Abdalla tu, ama kama ni Abdalla akionekana na Zainab tu, anaambiwa haya, ushakuwa mwanamume, ushakuwa ondoka. Huyu Walter. Alafu Margaret Juma anasema naona akikamilisha masomo yake na kupata kazi hapo. Yeye anaona kwamba mtoto amalize masomo apate kazi alafu aondoke. Lodrin Rodri anasema akihitimu miaka 18 na zaidi kisha awe na ajira na uwezo wa kujitegemea. Wengi wanasema kwamba mama, ukiangalia hizi jumbe ni kwamba mtu awe na uwezo wa kufanya nini? Kujitegemea, alafu ndo aruhusiwe aondoke pale nyumbani. Kamshakamilisha tu. Ni vyema. Okay. Wengi wanasema tu kwamba mtoto akiwa na uwezo wa kujisimamia kama huyu Hosea tena amerudi tena anasema na wasichana siku hizi mama wanazungumzia ujumbe wako pale ulikuwa umesema watoto wadogo siku hizi wanaonekana na mimba. Sasa anasema siku hizi watoto wa kike wanatilia maanani yale baadhi yalikuwa yameandikwa katika Biblia kwamba go and fill the earth. Sasa wao wanaifanya kabisa, wanaletea mfano hai watoto wa kike siku hizi hawataki kubakia nyuma
Kabisa.
Ai, na malezi wawaona huruma, watapeleka wapi hao watoto?
jamani, na malezi.
Ndio hapo nakwambia Zainabu amekuja vizuri sana jumbe zao.
Alafu wacha nikwambie na huyu mwingine alafu useme mama huyu atasema ati Jango Mala anasema yuko 43 na hajaanza. Na pia kuna mwingine Nesbit Bundi anasema niko over 30 na bado mzazi hajakubali nijitegemee. Mimi nataka mzazi wake huyu Bundi. Mimi namtaka.
Si kuishi naye Zainabu, najua amekwambia vizuri. Kuna mzazi hatutaki hiyo kelele, hata mimi siwataki wakishakuwa kubwa. Nimeng'ang'ana nao kutoka chini mpaka wakafika juu, lakini Zainabu unafika unamwangalia huu mtoto wa kiume, namtoa, akili bado haijaiva, namtoa yeye kazi yake tu anafikiria pombe, anakwenda wapi? Zainabu kumtoa hakuna tatizo. Tatizo unamtoa anakwenda wapi? Unamtoa awe ni mtoto wa kiume aina gani? Baadaye wewe ukitoka nje ukimuona wasema hapa nilijaribu, nililea. Ama unamtoa tu ukutane naye ashapiga yake analala barabarani, ama anapiga yake ajiwezi, analetwa, anapiga yake mpaka apigwa na bibi. Sasa angalia hiyo, utakuwa hakuna kitu umetengeza. Mtoe mtoto wa kiume akiwa ngangari, amebale, ana adabu, ana heshima, anajua kutafuta, anajua mimi nikizaa ni jukumu langu, si la wazazi wangu tena. Ana imani ya wazazi wake na amebeba dini. Sasa hiyo ndio tutoe mtoto wa kiume akishaiva, tunataka usaidizi aina gani ndio tuwatoe nje? Tunataka msaada kwa hao wazee, tunataka msaada kwa hao wababa, tunataka msaada pia kwa dini. Lakini kwa dini ni baba akitia mkazo aseme kwa hii nyumba yangu leo watu hawatakula kama nikisikia watu hawajenda kanisani, na kwa hii nyumba yangu sitaki kuona mtoto wa kiume amekuja hapa, simjui babake, simjui mamake, sijui kama anasoma, sijui kama anafanya kazi. Already mtoto akitoka pale hata atakuwa kuambeza buda wangu hataki masirai, anataka mimi nikiwa na rafiki najua ON huenda KBC, anatafuta shilingi yake halali. Hapo ndio huyo nataka aje, manake mkikaa naye mtakuwa mnaongea vitu vimeoana. Lakini sasa wewe mzazi wamtoa nje, nje anakwenda wapi? Zedi nje, huyu mtoto wa kiume anakwenda wapi? Tutawatoa, ndio nendeni. Ndio hiyo nasikia risasi, madawa ya kulevya, aeleweki. Amekuwa yeye leo aekwa na mama huyu, kesho mama huyu, hata anasahau kama ana wazazi, anakuwa na wazazi wake huko nje, wale wanamlea. Kwa hivyo hii kumtoa miaka tukiiangalia tunawapoteza, na miaka pia tukiiangalia sana tunawatendekeza. Kwa hivyo tutoe hii, kwa nini tuwatoe tusiwatendekeze? Tuwatoe wajisimamie. Lazima kuwe kuna ushirikiano wa baba pale. Baba sio wewe, kwa sababu unajua kuna mama ulimuoa, basi mamlaka yote namwachia mama.
Wewe watoto wakija, watoto we baba ukiingia ndani ya nyumba watoto wamelala. Watoto wakienda shuleni baba ndio ang'orota, ndio unalala bado time yako ya kuamka. Lini mtakaa chini? Tengezeni katiba mzuri ya ndani ya nyumba kuangalia watoto wamebale, watoto wamekuwa, tutaanzia wapi? Unajua hiyo unabadilisha system ya kuwalea, si vile uliwalea wakiwa wachanga. Sasa washakuwa watu wakubwa, utasema ati leo kila siku utapigana ngumi, leo kila siku utabeba bakora. Leo unakaa chini, unajua huyu unamweka chini, unampa mfano kabisa. Wewe uko hapa kwangu, umekaa miaka mingapi? Miaka kadhaa. Umekula, umekunywa, umesoma, saa hizi Mungu akipenda unaweza pata kibarua. Umekula uwezo wa wazazi sisi vile tumeweza. Na wewe tunakutaka uwe mfano kwa familia yako hivyo. Na huyo ni baba anatoa hiyo lecture na mama pale anarusha maneno. Lakini Zainabu leo mpaka unaongea na watoto wa kiume mpaka wanaambia madhe tumechoka na hiyo redio yako. Saa ingine uzima ama punguza.
Zima kidogo.
Wanatuambia. Mwingine anakusimamia anakuambia we madhe, we mgoje Buda umwekee hiyo mistari. Haya, wambo mgoje Buda uweke hiyo mistari. Ni pale pale tutoe watoto, tuwafanye watoto bora zaidi ya bora, wawe watoto wema. Baba washike watoto wa kiume mikono, hata wa kike, japo mengi ya ndani ya wa kike hawezi ongea. Rusha yale yako yanastahili kuwa baba, rusha. Naye mama pale mwachie yake. Watoto wa kiume ng'ang'aneni nao
Ndiyo mama, watoto wa kiume ng'ang'aneni na watoto wenu na familia yenu. Mambo najua amenyamaza hapa lakini anawashwa. Tukirudi mambo, kuna janga tayari, mama ashatuelezea janga liko kwamba wanaume ama watoto wa kiume wametelekeza majukumu yao. Sasa tukirudi tutakuwa tuambia tufanye vipi ili mambo sasa yarudi yawe sawa kama pale zamani.
yawe zamani mbeleni.
Tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi mtazamaji, tutakuwa tunaendelea na mada hii. Wewe usiende mbali. Tazama Kudzacha, tunazungumzia kuhusiana na umri gani ambapo mzazi anafaa kumwachilia mwanawe aende akajitegemee. Na mama anasema kwamba mambo siku hizi yamekuwa ni mengi, hata tutaki kuwaachilia, tunataka wakae na sisi, manake ulimwengu umebadilika. Lakini kinachojitokeza ni kwamba wanaume basi pia nao wamekuwa hawataki kutekeleza yale majukumu yao ya kuzungumza neno moja. Tunajua kuna nyumba nyingine, hata mimi pia nikitolea mfano, neno moja tu, moja tu, yani unapanga mambo yako yanakuwa taratibu sawa sawa, yani bila hata uambiwe.
Sasa bila kuambiwa,
Unajua mama atasema mambo sijui 1,100 wewe sijui nini, lakini baba anatoa neno moja tu, Zainab wewe nakuona sana.
mtoto wangu sijui
Yani wewe mwenyewe unakaa chini unapiga mahesabu, nimefanya nini, unaanza kujirekebisha, mambo yako yote yanakuwa sawa. Lakini siku hizi hawa kutoa neno moja mambo hata hawako.
Naam,
Kiti cha baba nyumbani hakiko, kikombe cha baba nyumbani hakiko, eh?
hakuna
Kiti baba akija amesimama hapo yaangalia nikae wapi? Lakini nyumbani pale kitambo kulikuwa kuna kiti cha baba.
kiti cha akikaliwi hata na mgeni. Naam, Zainab,
Sahani ilikuwa kuna sahani ya baba. Kikombe kilikuwa kuna kikombe cha baba. Na pia baba alikuwa akija nyumbani, mweketi pale mnaangalia TV, watu wanajipa shughuli. Siku hizi wewe ndio unasema nataka niangalie news.
shughuli lazima
Sisi ndio tufikirie kama tutakufa.
tatu nitamuondokea.
Wanaume wameshindwa kutekeleza majukumu yao kwa sababu
Wewe unasimama Zainab, mimi nakwambia hata nasikia sijui au mambo ni tafute hizo gloves niwe ni kuwapiga mangumi.
unaona mama, na tatizo linakuja pale unasema 50-50.
Naam.
Ati Zainab si unafanya kazi? Mimi pia nafanya kazi. Sasa hawa majukumu hapa ndani tutagawana. Unajua wale watoto wakizaliwa wanaona.
Wanaona ni kweli.
Zainab, acha nikwambie jambo moja. Sasa hii dunia ya kileo ni dunia ya mtandao wazi. Jambo la kwanza.
Jambo la pili, kazi ni finyu sana kupata, ni nadra sana, ambapo sio kwa wanaume peke yake.
Kwa wanaume tu. Mm.
Hauwezi ukasema kwamba mtoto anasoma atapata kazi. La, cha msingi ile tunafaa kuangalia sana ile kazi wewe unafanya, kuna mtu nje ako nje na ako bora sana kukushinda, ambapo akiletwa hapa hata wewe mwenyewe utasema kwamba jamani, hapa kuna kitu tunachokifanya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kazi anayepeana ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mtoto akipelekwa shuleni kusoma, inafaa tuwe na akili kama ya Wahindi. Mwindi wakati ambapo mtoto anasoma, yeye ana biashara. Mtoto akitoka shule anapitia kwa duka ama kwa biashara yake, mtoto aende nyumbani. Akifika kitu kama darasa la 4 hivi, analetwa pale na bagi yake, heri acheze na toys zake pale, anatumwa niletee ile, niletee, anafunzwa akiwa mchanga. Huyu mtoto akifika darasa la 8, unaweza kumwacha pale kwa duka peke yake, wewe umeenda shughuli zako kuleta mali zingine ama kushughulikia duka zingine, yeye ako hapa. Huyu mtoto akimaliza shule, ushaingiza ile uchawi ya kuuza ya biashara kwa akili yake. Hata unaweza kumwachia kampuni mzima aielekeze, mtoto amebaki vizuri, ako sawa. Sisi tuna utamaduni yetu kama Waafrika ambaye ndio inatuumiza. Utamaduni ni gani? Wewe ukiwa na biashara, wacha hata biashara ni ngumu sana, ni vingumu upate kwamba mimi kama Mwafrika ya kwamba akili yangu iwe inafikiria biashara hii, biashara iwe ya kifamilia ama ya kijamii, hakuna. Mimi najua kwamba mtoto umeenda shule, ukimaliza shule wewe ni kazi, kazi iko ile, utapata kazi. Akishapata kazi atahama. Nani nakwambia atapata kazi? Saa hizi watu kibao, kazi ni chache sana. Kwa hiyo inafaa tuchukue akili kama ya Wahindi, akili ya kibiashara, hata kama sio biashara kubwa, wakati ambapo umemleta mtoto duniani. Ndio maana wasikia nikisema ya kwamba uolewe na mwanamume, usiolewe na kijana. Mtu ambaye hana ndoto sio mwanamume, huyo ni kijana. Wakati unaoa hivi, masuala za kuruka viwanja ziishe. Wewe ukae ya kwamba kujua kwamba huyu ni mimi, nimepata mtoto, nimepata mke na nitapata watoto. Wakati utapata watoto, ujue kwamba huyu mtoto inatakikana akimaliza shule hivi ataanza kuniuliza nilimwekea nini cha kurithi. Hilo ni jambo la kwanza ukae ukijua. Jambo jingine ambalo nataka kuzungumzia, wanawake. Wanawake ndio wameleta hii kitu tunaita kwamba 50-50, ya kwamba mimi nalipa nyumba na wewe nunua chakula. Wanawake wamekuwa kuna dhana moja hapa ya kwamba what a man can do, a woman can do better. Hiyo ni kitu kibaya sana katika maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hakuna kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu anasema mwanaume ndicho kichwa cha nyumba. Usije ukachukua kichwa wewe unataka kuchukua kichwa cha mwanaume, hapo ushamkosea Mwenyezi Mungu. Wewe ni shingo. Mheshimu huyu mmeo kama dume wa nyumba, kama simba wa nyumba, ambapo jamani mwambie hata wakati mnafanya kazi zenu za kinyumba, hakuna mtu mzuri meneja wa nyumba kama mwanamke. Inafaa umpatie zile mamlaka zake kama mwanamume. Wachana na mambo za kidunia, achana na mambo za wazungu ya kwamba mwanamke pia ana haki, anapewa haki nyingi hata kuliko mwanamume. Na kwambia kwamba hiyo ndio inaharibu familia ya kisasa, inaharibu jamii ya kisasa. Kwa sababu gani? Tumeacha mila na desturi. Waswahili wasema msahau mila ni mtumwa. Mwanaume ni dume, mwanaume ni mfalme. Niheshimu kama mwanaume, hata kama sina lolote lile, wewe niheshimu. Watoto wataniona, watasema kwamba mamangu aliheshimu babangu. Nikiongea watanisikiza.
Ah, mambo.
Abdalla,
Wanawake wa siku hizi, nikipiga mtoto, wewe piga mwanangu, na amekwambia upige mwanangu, wewe utanifuruga.
Akiugua utampeleka hospitali, manake huna kitu, mimi ndo
Sasa waona,
ngoja nikwambie, amejishtaki mwenyewe na amejifunga mwenyewe.
namfanya majukumu yote mwenyewe.
kivipi?
Ngoja nikwambie Abdalla, umetuambia Muhindi akiwa na biashara
Ati
Ndio
ni mwanaume ama ni mwanamke pale?
mwanamme
wanashirikiana wapo pamoja.
Lakini ngoja nikwambie, unapomfunika mtoto wa kiume ndio mnasema mtoto wa kiume ametupwa, ameachiliwa, kwa sababu haambiwi ukweli wake, ndiye ajitokeze kimasumasu.
sasa mambo
Leo ametupatia mfano mzuri, akasema mpaka vitabu vya dini vyasema mwanaume ndio kila kitu. Wako wapi hao wanaume ndani ya nyumba kurekebisha hizo nyumba zikawa na msingi, zikawa na pila ya ndani ya nyumba?
wako jimu
Abdalla,
Tuko wengi,
mama, wako jimu tu,
wako wapi?
Fadhili yupo, Okinyi yupo, Owen yupo, huyu kaka amevaa
wanainua chuma.
Tema mate pu.
vidubwasha Kwa masikio yupo huyu mjomba, tupo ndio, ndio tupo wengi kibao.
Nani oye na nani Okinyo Tema na Abdalla.
Mama, siku hizi mwanzo kwanza mimi sijui kama umemwona Abdalla. Mimi siku moja nitakwambia, siku hizi wakivaa nguo zao zimewabana, wako kwenye jimu tu wanainua kutengeza misuli, lakini yale majukumu ambayo wanapaswa wafanye ya kuongoza familia kuhakikisha kwamba imesimama, mama hawako. Zainab, mimi ndo nilipe nyumba, haya watoto wapate kula, wavae, wafike skuli, mimi ndo nilipe. Alafu uje nikwambie wewe ndo kichwa.
Wacha Zainab, wacha kusema Zainab ulipe nyumba ulipe nini. Hauangalii mtoto umemnyang'anya nini. Huu mtoto umemnyang'anya umri wake, huu mtoto umemnyang'anya akili yake. Kama wewe baba, wewe umemnyang'anya hata mwelekezi wa kuwa baba bora, kuwa baba bora kwa nyumba yake.
Kweli mama,
Abdalla, the way vile wewe unaishi, na hiyo
Naam.
kwa nyumba yako.
nukta ilikuja na Zainab ya kusema watoto wanaiga. Ikiwa wewe ni baba, kama leo wewe simu yako ina chajaje, watoka kwako.
Alikolala hakuna stima mama, na wewe unajua tu kule ambako kuna virumu vingine huwa havinaga stima.
Alikaribishwa na polisi wa skati. Sasa sasa ukimuuliza nilishikwa, waje nyumbani umwambia mama akianza pale. Na unajua ubaya kizazi cha sasa, hatuna mambo ya mama ya watoto, tunayaanika paruanja. Baba akiingia tu naye mama ana hasira vile amepelekwa mbio na hao watoto.
Shamwanza.
Baba hujui alikuwa ehe, umerudi kufanya nini? Afadhali ungekuja naye baba badili hata apoze ndiye anawakisha. Ulingoja nini? Kama uliona sirudi, si ungekwenda kwenyu? Mimi nimeshikwa na polisi wa skati. Sasa mama, wewe ushamwambia ulishikwa na polisi wa skati, si hao watoto watatafakari wajue hii baba alishikwa na askari wa skati ni yupi. Wakifika huko mbele, niambie nani atamwambia mwingine asikie ndani ya nyumba.
Hakuna mama.
Kwa hivyo sisi wazazi tunataka tuangalie maneno ya kuongea mbele ya watoto na maneno ya kuongea wakati mkiwa wawili. Ukiwa na hasira ivumilie ndani, ngoja watoto watoke, ndio tuwe na watoto bora, tuwe na watoto wale tunaambiwa tutawatoa miaka gani ndani ya nyumba. Kuna mtoto walilelewa watoto wa zamani, hata miaka 7 anaenda kuchunga na anarudi bila kupoteza ng'ombe ya manini, maadili ile aliyokuzwa nayo. Lakini wa sasa, hebu hivyo Abdalla sema unawafundisha biashara, si wenyewe tuwaogopa nani wetu tuliwazaa wenyewe. Umwambie milioni 1 hii nipelekee benki, hata umwambie sasa umeona ile unati kwa sababu ya nini? Wababa wale mnanisikiza mimi nawapenda tu, nawapenda bure.
Mama, usiseme wa baba. Wa baba wajua ina maana nyingine mama.
Siku hizi siku hizi
Usiseme wa babas. Wa babas ina maana nyingine.
Tuseme nini? Wanaume.
wanaume siku hizi wana
Sema wanaume.
Wanaume na bwana msichana wangu ni mimi nakubali kurekebishwa, ndio ndani ya nyumba pia ukubali kurekebishwa. Na bwana mtoto wangu niseme wa baba, lakini mimi vile nilifunzwa adabu, najua ukiwa naye ndani ya nyumba ni first born wako ni baba wa ndani ya nyumba. Na waomba tafadhali tupende watoto wetu, maana ukienda sel zote za dunia ya Kenya ni wa vijana wameijaza. Ukienda mahospitali yote ukikuta watu walio kwa chumba za kupigwa vijana. Shida iko wapi? Wa baba, shida iko wapi?
Hata wenye mihadarati vijana.
Wako tayari wapange. Arsenal leo inacheza, siku hata uambiwe upike, yuko tayari alale njaa.
hapo sasa.
Roho juu juu.
Na hiyo ni mpira. Hajiulizi kwa nini we ulale njaa kwa sababu ya mtoto wako. Umemlegeza tu mtoto wa kiume unamwacha. Anakuja anagonga mlango kama nani, anagonga hiyo gate, analipa hiyo nyumba kama nani. Na baba huku tu, mtoto akiingia wa pili afata baba, nani atamwambia mwingine? Ni huyu mama wenyewe tu, maskini ya Mungu yuko hapo. Akiondoka akisema baba aje juu, akiondoka akisema watoto wamwambie hiyo mistari rapia dadi. Aya, wewe uko wapi? Kizazi kipi? Mi sioni kizazi tutakitoa nje wakati sisi wenyewe wazazi hatujajua mamlaka yetu ya kutoa watoto nje. Tuwe na mamlaka bora ya kulinda watoto bora. Ujue huu mtoto hata akiwa na kazi yake, kama wengine katika jumbe zao wanasema oh, mtoto akipata kazi Ndiyo, hatukatai kazi ni shetani ingine. Unampa anaenda anaanza kulipwa mapesa mengi mengi. Kama hakupata bora kwa wewe baba, zile pesa zitamteka akili. Utampata ndio ameingia kwa madawa kulevya, ndio ameingia kwa usharati, ameingia kwa kilabu.
Kabisa.
Kwa hivyo kutoa mtoto sio kutoa tu. Mtoto unamtoa ukijua umempatia msingi wa wazazi wawili, msingi ambao atafata mzazi wake wa kwanza, baba. Babangu ndani ya nyumba ufanyaje? Babangu ndani ya nyumba uongeleshaje mamangu? Babangu maneno yako akigombana na babangu mimi sijaona. Kwa hivyo nikiwa na bibi yangu, yeye kugombana pia itakuwa ni nadra. Kufa mamangu anatembea na nani, ambapo pale mtoto wa kike naye ataiga aseme, mamangu wale wote wa mama anatembea naye ni wa adabu, ni wa mama wa chama, wakija business ni pesa, tushagawa pesa, business twende Dubai tukanunue mali tuje tuuze. Pale unampatia mtoto msingi bora, sio wewe na wewe mama unakaa pale kileso tangu asubuhi wasugua sufuria moja. Jana Zainab ulimuona alikuja na nani saa ngapi? He, mtoto ule mashallah mashallah, utakuwa mama bora. Aya, naye baba awe ni huyo wa kuja usiku wa manane, akija amechelewa hata aje akaji express na makini, aingie chumbani amuite mke wake mapema, amwambie nilikosa, tuyamalize mimi na wewe hapa. Hata kama umekasirika, wacha watoto wale washibe walale, tuje tuyamalize. Mwanaume bora. Lakini mwanaume bora tu ukiingia, hata ukiona mama hasemi mtoto sijui mpokee baba siku hiyo hajapokewa, ndio manake mimi huenda watoto watajiuliza wapi na kwenda yenyewe ndio hiyo, come we stay. Kwa hivyo wazazi muhimu, baba deal na watoto wa kiume. Utapata usharati mwingi, mambo mengi maovu maovu, kikipita si kijana wa nani, si kijana wa nani. Kwa hivyo ningependa wanaume, nimeambiwa niwaite wanaume, shikeni wa mama mikono, tuweze kujua watoto wetu tutawatoa wakiwa na umri gani ndani ya nyumba, wamekomaa kiakili, wamekomaa kipesa. Miaka ni namba, Zainab nakwambia. Unaweza sema huyu amekaa ndani ya nyumba mpaka ana 40 years, anafanya nini? Kama mmoja akwambia ana 40 years yuko kwao. Manake mzazi anaona huu bado hajaiva, wacha pe mafunzo, awe mwanaume bora, si awe mwanaume kule akienda bibi yake amwambia leo pika chapati nitarudi kuchelewa. Wachelewa ukiwa wapi kama wewe mwanaume umetimiza kila kitu kile unaweza ndani ya nyumba na shughuli zako unatimiza?
Aya,
Atakuinuliaje simu akwambie pika? Atakuinuliaje simu akwambie mimi nitakuja kuchelewa? Akiwa wapi?
makosa sana mama.
Na ni nani analeta hayo yote?
Wanaume mama.
Wapi?
Alafu sasa kuna mmoja hapa anaitwa Philip anasema cha msingi Zainab, lazima watoto wapewe mwelekeo na nidhamu, lazima baba aweke mfano mzuri, haswa namna ya kutunza
Yes.
Vile tunavyoweka.
familia. Mama.
Wapi? Unaweka wapi Abdalla?
Sisi wacha nikwambie Zainab kitu kimoja.
Tafuta kwa utafiti sahihi kwa simu yako, dakika hii tuwekee hapa kama baba tuone.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
We mambo.
Wanawake wa siku hizi sio wanawake wa jana. Waona bana.
Kwani umezaliwa na kina nani?
Wanawake wa siku hizi ni cherehani kwa nyumba, ni redio kwa nyumba. Hata hatuwezi kusikiza redio.
Alafu ukipata
Wewe wenyewe.
Sasa ukishasema hivyo, ngoja Zedi.
mtangazaji kama Zainab ndo
Sasa yeye mwanaume akiongea hivyo, mtoto wake anangoja ongee nini? Amembakishia wapi pa kuongea?
Sasa yeye ndiye amefanya makosa, maanake inafaa mama mwenyewe ujue kwamba huyu ni mme wangu.
Ngoja
Hata nikifanya makosa ujua mahali jinsi ulivyosema hapo awali. Huyu aliambiwa jana na Ouma Chege, alikwambia kwamba jamani, ufundisheni hao wanawake vizuri sana. Alikwambia wafundishe vizuri sana.
sikiza, ngoja ngoja Abdalla, ngoja.
Wanaume wanawake wanatupiga, wanatung'ata, wanatugwara siku hizi.
Mama mwache Abdalla ajikange mwenyewe kwa mafuta yake, mwache mama.
Siku hizi wanaume wanatupiga, wanatung'ata, wanatugwara.
Endelea.
Wanaume ukiangalia hivi hata siku hizi hatuwezi kuvaa mikufu kwa sababu shingo zetu ziko na alama kila mahali.
Mikufu wavaa ukienda nayo wapi?
Tunagwarwa. Na sisi hata kama ni kugwarwa ya kimahaba, ni kugwarwa ya kutiwa adabu. Sasa ukiangalia huyu mwanamke nikimpiga konzi, mimi nitaitwa na polisi, niwekwe pingu, nipelekwe jela, nitafungwa.
Utafunga haswa.
Sasa nifanyeje? Mwanaume anakuwa bwege kwake, yale anapitia ni mengi. Wanaume wanajiua, wanaume wanafanya vitu havitakikani katika dunia. Kwa sababu gani?
Kutupa majukumu.
Sikukupa majukumu sisi tunajituma sisi.
Yes, ngoja nikwambie Zainab, ngoja nikwambie Abdalla.
Mama Abdalla
Wewe umetoa pesa ukamuoa Zainab na pesa yako, Ukitoa pesa yako ukimwoa Zainab, ulikuwa unamwoaje awe nani kwako?
Asante. Ndio. Nampenda kama kipenzi changu, kama msaidizi wangu.
Good, umemaliza, tuliza.
Naam.
Sasa huu Zainab ni chombo chako, ni remote, una mswitch vile inatakikana.
Mama atani switch tu kama kuna fulusi.
Wewe kama wacha fulusi, tuangalie sasa jamii na tuangalie dunia. Mtoto wangu na fulusi. Tuangalie jamii na tuangalie twataka watoto bora gani, au wakuambia nendeni nje wawe na maadili mema na misingi bora na kikezo bora.
Naam.
Tuangalie kutoka kwa nani? Baba ndio mfano. Sasa wewe ndio remote, una control mama vile unataka na matumizi yake umetimiza. Una control watoto vizuri. Leo hatuoni channel ni KBC tu, hakuna kupeleka runinga pahali ingine, na ukipeleka huko kwingine, fungua mlango uende, wote watafata.
Kweli mama, hapo nakubaliana na wewe.
Wewe unakubali, wewe ndio wakumtengeza huyu mtoto wa kike awe bibi bora, naye ukimtengeza awe bibi bora, naye atakulea kama mtoto wake wa kwanza, first born,
Nani? Nani?
Hata atakuinulia mdomo.
atakulea kama mtoto wake.
Urongo mtupu.
Na ukimlea vizuri, mwisho unakuwa mam, unaitwa dadi, mke wako anakuwa mam. Unaona Abdalla, kwa vile umemsongeza kifuani. Wewe hutaki kukumbatia mke wako kifuani chako, hutaki kukumbatia watoto wako kifuani chako, na bado unasema wake wa sasa sio hawafanyi.
Mohamed anasema nisimuingilie sana, nisiingilie wanaume sana mtazamaji. Tunaaga sasa.
Naam.
Maanake Kevin anasema Zainab, Zainab, wind up, wind up, wind up kwenye sikio langu. Watoto wako nyumbani kwa sasa hivi. Shule zimefungwa miezi mingapi?
Naam, miwili na
Miwili. Mama yangu.
Watu wafanye shopping ya kutosha. Lakini watoto bado ni wako, mambo lazima sasa mambo yanyoke.
Naam.
Sasa katika sekunde za kuhesabika, wape ushauri wanaume wenzako bana. Wanaume ambao wamesimama, si wale.
Mimi kinaweza kuambia mwanaume, wakati ambapo unaingia kwa mahusiano na mtoto wa kike, jua ya kwamba umeingia kwa mahusiano na mtu ambaye ako na talanta ya kuasi. Kwa hiyo usipomchunga vizuri atakuasi tu.
Aya.
Mwanamke asije akakuasi. Mwanamke ni wa kuvumilia. Sisi wanaume tunapenda, naye nyinyi hamuna mapenzi, nyinyi ni kutii. Kwa hivyo mwanamume, tafadhali tafuta yule ambaye atakutii.
Tafuta atakayekutii.
Kaa chini, angalia vizuri sana. Ukiona kwamba yeye anataka kuwa kidogo kama redio kwa nyumba, ambia Mungu hapana. Omba Mungu mwanzo, ambia Mungu nipe yule ambaye atanitii. Basi hautakuwa na kelele, hautagwarwa.
Aya. Mama, katika sekunde za kuhesabika tu wanasema tutafute wale ambao watatii. Manake lakini kila mtu anapata.
Naye wakutini hivi. Wewe ukiwa baba mzazi kama kichwa cha nyumba ama mwanaume ambaye una majukumu ya kubeba, usitume mtoto wako sigara, usitume mtoto wako pombe, usije kwako umelewa. Wacha watoto walale, uje ugombane na bibi yako, lakini usije hapo ukiyumba yumba mbele ya watoto, watakufuata. Na wewe mtoto wa kiume pale uko kama kichwa cha nyumba, kuwa ngangari, usikubali kushindwa na watoto wako ama na mke wako, awe mdogo awe mkubwa, sisi tuko chini yenu na sisi tunawapenda, na nyinyi mtulee, nyinyi mko pale mtulee, mtufanye tuwe bora zaidi. Kama ulimtoa mtoto wa kike akiwa mrembo kwao, mzidishie urembo, hata tamani nje kwenda kuona nini. Kikipungua, kaa chini, mwambie mke wako kabisa. Ukipata mshahara, mjuze mke wako. Kumjuza sio kwamba atakunyang'anya hizo pesa, na mtakaa mpange bajeti yenu vizuri. Na pia watoto, sikizeni wazazi wenyu, dunia imewaka moto, mpate radhi za wazazi.
Naam, radhi za wazazi ni muhimu sana katika wewe kwenda mbele katika hatua zozote zile. Na kwa watoto wale ambao wanafanya mitihani yao ya kitaifa mwaka huu kuanzia siku ya Jumatatu, kuna wale wa kidato cha 4 ambao wameshaanza, lakini kuna wa darasa la 8 ambao wanaanza siku ya Jumatatu, na pia wa grade ya 6 KPSEA. Tunawatakia kila laheri kutoka hapa kwenye Kudzacha Mama na Abdalla Mambo na mimi pia Zainab na kikosi kizima, waelekezi, wapiga kamera ambao huwa hamwaoni hapa ndani. Tunawatakia kila laheri katika mitihani hiyo. Na kwa Wanafunzi, niwaambie wanafunzi ambao kuna mmoja anaitwa Rashida Aziza na Reihan Salim ambao wako Embakasi Garrison, na wanafunzi wote wa shule hiyo tunawatakia kila laheri katika mitihani yenu ya kitaifa, na bila shaka mtapita. Lakini sio sasa, unajua mama, kuna watu wanasema kwamba mtihani huu ni wa kupimia, lakini ile ambayo umepata ndio Mwenyezi Mungu alikuandikia, na ile ambayo unapata wazazi pia wanao wafanye nini, waipokee.
Mungu amekuandikia.
Wapokea hivi.
Mama, sasa kilichona
Na wewe mbona ujishtaki kwa viewers?
okay. Sasa kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, mtazamaji. Na katika safari sasa ya mwaka mmoja, mama, nimekuwa katika Kudzacha katika kikosi hiki kizima, lakini sasa wanasema safari ikikatikia hapa, nyingine inaanza, si ndio?
Naam. Mm-hmm.
Sasa mimi Zainab Said nitakuwa naaga katika show hii ya Kudzacha, nitakuwa naondoka leo, ndio itakuwa siku yangu ya mwisho katika kipindi hiki cha Kudzacha. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na kikosi kizima cha kina Mambo. Mimi nitakuwa nafunganya hapa, lakini pia tutakutana kule mbele. Kwa hivyo bado safari inaendelea, kipindi bado kinaendelea. Nasema shukran sana sana kwa wale ambao tumefanya nao kazi, yani mpaka nataka kulia. Oh. Na kwako wewe mtazamaji ambao umekuwa ukichangia kipindi kila siku, jumbe zenu. Kuna wale ambao tunakwaruzana kidogo kwenye mitandao, napata jumbe zenu, lakini mimi naamini kwamba ndio hivyo kufunzana. Mimi najifunza kutoka kwako na unajifunza kutoka kwangu, na kila siku tunasema kama ni mazuri unayabeba, kama hayana maana unayaachia. Kwa hivyo mimi nitasema asante sana kwako wewe mtazamaji kwa kuamka kila siku ya Ijumaa kuandamana nasi katika kipindi hiki. Kwa waelekezi wangu, wapiga picha na wale wote wanaitwa technical team kule nyuma, nasema asante sana kuhakikisha kwamba Zainab anapata kitu cha kusema hewani. Mwenyezi Mungu akiridhia, tunakutana tena hewani wakati mwingine na kwingine. Na mama, mimi nasema asante sana na kwa maelekezi yako katika kipindi, hata mambo pia, na babu wa Kasiaka Rashid, wale wote ambao tunafanya nao kipindi, bwana mkubwa Brosi anaitwa Fadhili yule ambaye anatuelekeza huku, pamoja na Ben, tunasema na kwa ushirikiano wote kabisa kwa jumla yani, kutoka kule newsroom, mhariri wangu mkuu anaitwa Graham Kirwa, alafu na meneja mkuu bwana mpaka nataka kulia Samuel Maina. Nasema asante sana kwa kunipa fursa mimi kujifunza mawili matatu. Nikija KBC sikuwa hivi, lakini naondoka nikiwa shupavu zaidi, yani sijui niseme nini. Mimi nasema asante sana kwa familia nzima ya KBC. Bila shaka nikiondoka nina furaha na mwenye shukrani zaidi na zaidi. Hadi wakati mwingine, Mola akiridhia, tukutane tena hewani, si ndio?
Amina.
Amin. Bye. Angalia mama analia.